ZumaridiNews TV.
Ni tarehe 18 mwezi wa pili kila mwaka ndiyo kumbukumbu ya Zumaridi Mwokozi kutoka jela. Alipelekwa Butimba jela bila kosa lolote, aliwekwa gerezani bila kosa lolote, akakubali kuteswa, kupigwa ili historia itimie. Alikubali matusi, zihaka, aibu ili sote tukombolewe. Kimbeba Mungu, kubali magumu, kubali majaribu, kubali kila kitu ili upate ukiona Mungu unapitia msoto, pita kwenye tanuru la moto. Kwa Mungu sio mteremko, ni mabonde na milima ya moto. Kubali upauke, uwe mweusi udhalilike, kubali uaibike, kila mtu akucheke. Kubali aibu, kubali maumivu, kuwa mvumilivu. Walikupeleka jela neno lako life, lakini halikufa. Walikupeleka jela neno lako life, lakini halikufa. Walikupeleka jela mwili wako ufe, lakini hakukufa.
Makofi na vigelegele kwa Msasa.
Walikupeleka jela jina lako life, lakini halikufa. Walikupeleka jela watoto wako tufe, lakini hatukufa. Walikupeleka jela wakuzimishe, lakini hakuzimika. Baba unapepea, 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 unapepea.
Una wote.
Baba anapepea, anapepea, anatembea, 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 wanatetemeka.
Chini wote.
Wanamwona mwamba yuko hapa, wanamwona mwamba yuko hapa, Zumaridi baba yuko hapa, wanamwona Masihi yuko hapa, anaringaringa yuko hapa, anatambatamba yuko hapa, anapiga tumbo la chui yuko hapa.
Mwamba huyu hapa.
Karama zimeongezeka, baraka zimeongezeka, maono yameongezeka, milango imefunguka, imeongezeka, imani imeongezeka, nguvu imeongezeka, utukufu umetufunika.
Wewe.
Anapendeza, anapendeza, anapendeza.
Makofi na vigelegele kwa msalaba. Anapendeza.
Yesu alisema kikombe hiki na kiniepuke. Zumaridi akasema kikombe hiki mimi nakinywa. Yesu angalia mbele anakabaki sana.
Makofi na vigelegele.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Zumaridi akiwa gerezani alisema asante Baba. Mungu wangu, Mungu wangu, mapenzi yako na yatimie. So ni nani je kati ya Zumaridi na Yesu? Ni nani mwamba kati ya Zumaridi na Yesu? Nauliza ni nani jembe kati ya Zumaridi na Yesu? Ni nani mwamba kati ya Zumaridi na Yesu? Zumaridi ndiye mwamba, Zumaridi ndiye mwamba, Zumaridi ndiye mwamba, Zumaridi ndiye mwamba, Zumaridi ndiye mwamba.
Mwamba. Mwamba. Mwamba. Mwamba. Zumaridi ndiye mwamba. Zumaridi ndiye mwamba. Zumaridi ndiye mwamba.
Semina akatufundisha na ili fumba akalifumba, tukashindwa kulifumbua, tukashindwa kung'amua, tukabaki tunawaza ukiondoka itakuwaje mwezi mzima bila wewe wanao tunaishije? Ni siku ya Jumamosi, palikucha pakiwa ni shwari, tukaenjoy hewa hali, kumbe ndo tunasafiri bila kujua siku ile ndo mwanzo wa safari. Zilikuja kaladinga na defender za polisi, tukapakiwa tukasindikizwa mpaka kituoni, tukachekwa na majirani, tukajaa mitandaoni, magazeti redioni, dunia yote Zumaridi. Tarehe 14 mahakamani tulikaribia, tukaishika mkono baba yetu tukaja nao chuo rohoni akivumilia, machozi alilia, akarudia
Shangwe na vigelegele. Ilitawala ndani yangu, japo nilijisi vibaya, hali yangu ikawa mbaya. Ile hekima yako Baba ilitawala ndani yangu, japo nilijisi vibaya, hali yangu ikawa mbaya.
Dunia nzima ilikwisha kumjua, watu wote walibaki wanalia, wachungaji wanalia. Hakika tuna Mungu ametuvusha salama jaribu. Zumaridi ni Mungu ametuvusha salama jaribu, hakuna aliyekufa, dunia nzima imefufuka.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Hey. Hey. Wanamuita Isaka Garden. Mwenye leo. Makofi na vigelegele Isaka tuwasiliane popote ulipo.
Isaka Garden.
Tunaendelea.
Tunaendelea na uimbaji.
Tunaendelea.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.